Ayo, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Kama kawaida yetu, sisi ni wewe na wewe ni sisi. Sisi ni kituo cha habari, sisi ni kituo cha matangazo. Kama kawaida yetu, taarifa ambayo inajiri lazima tukufikishe kwa wakati, na taarifa ambayo inatokea muda huu ni kumuhusu Mama Dangote. Mama Dangote sasa amezungumza haya alipopelekewa mjukuu na vitu ambavyo vinaendelea mpaka sasa hivi. Amezungumza hivi. Make sure kwamba umesubscribe pamoja na kutani on notification ili taarifa nyingine ikitoka tu lazima ikufikie kwa wakati mwafaka. Ni hapa hapa Trend, hakikisha kwamba taarifa zote unazipata na vitu vyote ambavyo vinaendelea unavipata. Mama Dangote kama tunavyojua ametoka kufurahia, yani ametoka, japokuwa yeye ana furaha, lakini ametoka kupitia wakati ambao mwana wake Zuchu ametoka kujifungua. Sisi kama mashahidi, kama mashabiki, tunajua kabisa kwamba ametoka kujifungua, na mtoto ambaye amejifungua ni mtoto wa kike, tena kwa heshima akapewa jina la Sandra, jina la Mama Dangote. Ni heshima ambayo amepewa Mama Dangote na heshima ambayo amepewa familia ya Mama Dangote. Diamond Platnumz, tunajua kabisa hapo nyuma kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea, ni vitu ambavyo alikuwa na Mama Dangote analalamika kwamba Zuchu mbona hazai au hana kizazi au nini, mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini sasa Zuchu ameamua kumheshimisha. Tunaamini Zuchu alipokuwa hospitalini Mama Dangote alisafiri na aliposti katika page yake ya Instagram pamoja na Facebook, aliposti kwamba yupo busy na mambo yake. Katika pita pita tukaona Mama Dangote yupo busy na mpenzi wake, yupo busy na mambo yake, na hizo picha ambazo zinapita hapo naona kabisa Mama Dangote baada ya kuja kumtunza nani mjukuu wake akaamua atunze watu wengine, sio wapi huko alipokuwa akuposti location, lakini ndio hivyo akasema mimi sitaki kuhusishwa katika mambo yenu, mimi nipo busy na mpenzi wangu. Maana ni vitu ambavyo yani anamwambia mwanae, ni vitu ambavyo vina make decision ya kwamba au Diamond Platnumz waga anatoka na mama yake. Wewe kama mshabiki unaionaje hiyo? Ni kwamba kama nyinyi mpo busy na mapenzi yenu, basi na mimi nipo busy na mpenzi wangu. Imekaaje hiyo, unaionaje? Yani ipo sawa? Unaruhusiwa kucomment hapo kwenye comment section kwamba vipi. Tukiangalia matukio ambayo ni ukaribu ambao umezidi sana. Muda mwingi sana Diamond Platnumz anapenda kwenda kwa mama yake. Anapoenda kule kwa mama yake ni ukaribu ambao ni ukaribu wa zaidi ya mama. Sasa ni vitu ambavyo sisi mpaka Mama Dangote kama yeye anamuonea wivu Diamond Platnumz kudate na Zuchu, au yeye ndo waga anatoka na mwanae, hatuwezi jua, lakini hatuna uhakika. Ni jambo tu ambayo wewe kama mtazamaji unaonaje? Unaonaje? Ukiona hizo picha ambazo zinapita pita hapo ni kwamba Diamond Platnumz akiwa na Mama Dangote, mazoea ambayo yamepitiliza, na huku upande wa Zuchu ni kitu ambacho kinamuumiza kidogo, lakini ndio hivyo, Zuchu amekubali kuitwa king'ang'a, yeye kama anamng'ang'ania, lakini make sure kwamba anayemng'ang'ania anampenda. Mtu ambaye chaguo lako la moyo lazima tu ukubali kuitwa king'ang'a. Mama Dangote baada ya kurudi, aliporudi hakutaka hata kwenda hospitalini, aliamua kabisa kujikataa tu na kutulia nyumbani. Basi wao kama watoto, mzazi ni mzazi, hata kama yukosea vipi, lakini huwezi ukamkasirikia muda wote, lazima tu utafikia sehemu utamsamehe, maisha mengine yataendelea. Basi wakawa wamesameheana. Basi Zuchu akamshawishi Diamond Platnumz kwamba unaonaje tukienda kwa mama tumpelekee akamwona hata mjukuu wake, kwa sababu hatuwezi jua kwamba ana matatizo gani, lakini sisi kama watoto tunatakiwa tujishushe twende pale. Tumeona watu mbalimbali ameenda kumtunza pale hospitalini, wameenda kumpatia zawadi mbalimbali, lakini hatujamuona tu Mama Dangote pamoja na mama yake Zuchu, lakini ni watu ambao walikuwa wanategeana. Vitu ambavyo havipo sawa kiukweli kwenye maadili ya kidini au kimaadili ya vipi, maana tunajua sisi mtoto akizaliwa ni baraka. Hiyo baraka sasa wenyewe mbona wanaisusa? Wanaisusa. Kwa nini? Tunajua mtoto akizaliwa ni baraka kubwa sana katika familia. Ni baraka ambayo ni kubwa, pia ni baraka ambayo inaenda kuheshimisha. Mama Dangote walipoamua kumfuata pale nyumbani, kama unavyoona hizo picha ambazo zinapita pita hapo, Mama Dangote Hakumpokea mtoto kwa bashasha la kwamba anampokea kama mjukuu wake au kama mkamwana. Tunajua alisalimiwa, hakutaka kuitikia na bali alimbeba tu mtoto kwa sababu amemfuata pale nyumbani na kamera zilikuwepo, media mbalimbali, na sisi Jado Trend tukiwepo. Ni kwamba hakutaka kuzidisha kwamba kweli wenyewe wanabifu, lakini akaamua tu kumpokea kama vile kutoa kinyongo na kuwaaminisha watu kwamba yeye hana bifu lolote. Lakini sasa tukiachana na hayo, tunakuja kwenye story ambayo ni rasmi sasa imetokea. Mama Dangote baada ya hapo akazungumza ni kwamba ameongea pana kwamba yeye saizi rasmi sasa anatangaza vita. Kweli ni taarifa ambayo ni ngumu kidogo kupatia, lakini hatuna budi kupatia. Huwezi ukatangaza rasmi kwamba yeye anatangaza vita sasa na Khadija Kopa mamake na Zuchu. Wao kama wazazi kwanza watakiwa wapendane ili watoto waonyeshe upendo kwamba wazazi wetu wanapendana, sisi kwa nini tusipendane? Lakini sasa yeye kama mzazi ndo ametangulia mstari wa mbele kwamba amechapisha rasmi kwamba yeye ni adui rasmi sasa wa Mama Dangote, kwa weka wazi kwamba Watanzania mjiandae kwa tukio ambalo naenda kulifanya. Amesema hawezi kufanya kitu kibaya kwa mtoto kwa Zuchu, kwa sababu sasa hivi ana mtoto wa Diamond Platnumz, lakini na yeye yule mtoto ikifikia level ya kujitegemea rasmi, Zuchu sio mke wa Diamond Platnumz, na kama ataendelea kuwa na Diamond Platnumz, labda yeye sio Mama Dangote, sio mama wa Diamond Platnumz. Yani ni uhakika kwamba yani akiendelea kuishi naye labda sio Mama Dangote. Hatujui atafanyaje, lakini sisi kama Jado Trend tuhakikisha kwamba kila taarifa ambayo inatokea tukufikishie, hata kama iwe ni saa ngapi. Yeye tu akifanya kitu kibaya, sisi tupo na wewe. Oh, kwa hiyo jiandae tu kupokea taarifa ambazo zinaenda kujiri. Je, imekaaje? Yani imekuwaje mpaka kila lebo ya kusema hivyo? Anadai kwamba Diamond Platnumz kuna muda hadi kwa sasa anakosa muda wa kufanyaje, wa kutulia nyumbani, ni muda ambao anakosa pesa zake anatumia ovyo ovyo, kwamba anamhudumia Mama Dangote pamoja na familia yake. Na tunajua sasa hivi Zuchu hiyo ndo kamba ya kumfunga mume wake, hawezi hata kumsaliti, hawezi kumfanyaje, tunavyoamini, kwa sababu ni mtoto ambaye ana baraka kubwa sana, mtoto ambao watu wengi wamekuja kumuona, watu ambao wana heshima zao, watu ambao wanaheshimu na wanamheshimu Diamond Platnumz wamekuja kumuona mtoto wake Zuchu. Ni mtoto ambaye amevunja rekodi kidogo. Sasa imekuwaje Mama Dangote yeye asitie baraka kwa mtoto ambaye mpaka sasa hivi mtoto ambaye ni tajiri? Kwa nini yeye asitie baraka? Na amue kutangaza vitu vya kishetani kwamba yeye sasa rasmi ni adui ya Mama Dangote, adui ya Khadija Kopa. Na anasubiria tu mtoto afikie sehemu ya kwamba anaweza kula, anaweza kufanyaje, na Zuchu awe amfukuze. Hana mamlaka lakini kuingia ndoa za watu, lakini ndo hivyo ameshasema, sisi tutafanyaje? Labda ndo mama ni mama. Na kitu ambacho amezungumza, kama ataendelea kuwa mke wa Diamond Platnumz, labda yeye sio Mama Dangote. Ukiangalia kwa haraka haraka wewe kama mfuatiliaji wa Jado Trend, inakaaje? Yani kwa mfano mama yako wewe ndo anakuonea wivu kwa mpenzi wako, Sini inavuta picha kwa watu kwamba mama yako waga unatoka naye au mama yako waga unafanya naye vitu vya ajabu. Kwa nini sasa yeye amue kujitokeza nayo mstari wa mbele kwamba atamfukuza na hatokubali kwamba kamwe kwamba awe mke wa Diamond Platnumz na atahakikisha kwamba anaachika. Kwa nini? Wazazi sisi tunajua wazazi ndio waga kwa mstari wa mbele kwamba anakushawishi kwamba mwanangu fanya hivi, fanya hivi, rudiana mwanangu, siwe hivyo, mwanamke ni hivi, anatunzwa hivi. Lakini Mama Dangote haonyeshi shauku la kwamba awashauri au fanyaje. Mwanzo sasa hivi kama toka kuachana, lakini yeye ndo anakuwa mstari wa mbele kwamba anataka waachane. Hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani on notification ili sisi taarifa ambazo zinatoka tu lazima zikufikie kwa wakati mwafaka na wakati ambao unatakiwa uzipate. Ni hapa hapa Jado Trend tunahakikisha kila taarifa inakupata kwa muda mwafaka. Sisi ni wewe na wewe ni sisi. Tunahakikisha mpaka ambacho Mama Dangote anaenda kukifanya kwa mtoto Zula au kwa Khadija Kopa lazima kikufikie kwa wakati mwafaka.
Sisi ni Jado Trend, hatujawahi kupoa hata siku moja. Kila tukio sisi tunahakikisha mashabiki zetu linawafikia kwa muda mwafaka. Make sure tu kwamba umesubscribe pamoja na kutani on notification na umeshare kwa marafiki ili tuendelee kufurahia wote, tunaendelea kupata taarifa wote za hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni mimi nilikuwa na wewe, lazima tufikishie hizi taarifa. Bye bye, tukutane tena wakati ujao. Jado Trend, kituo cha habari.